Kitendo ambacho cha kupigwa wananchi hasa wanachadema bila sababu wala bila kosa lolote. Kitendo kilichotokea jana kwenye mahakama ya Kisutu Dar es Salaam ni cha kinyama na cha kutisha sana. Katika hali ya kawaida Watanzania wanashangazwa na hichi kinachotokea, na pengine ulimwengu mzima unashangaa kwamba nchi ambayo inajinasibu kuwa ya amani leo inakwenda kumpiga mtu ambaye anakwenda tu kusikiliza kesi. Sasa na hao wanaofanya hivyo ndio watu ambao wanasimamia sheria ya nchi, yani jeshi la polisi. Hakuna namna yoyote ya kukataa kwamba sio jeshi la polisi, kwa sababu walionekana na kila alama za jeshi la polisi. Wamevalia uniform, wana vifaa vyao, lakini wanakwenda kuwapiga watu na kutumia nguvu kubwa kiasi hicho kuwapiga Watanzania wanachadema ambao wanakwenda kusikiliza kesi ya kiongozi wao. Sasa ukiuliza kwamba kuna sheria gani ambayo imewapa nguvu ya kwenda kufanya namna hiyo, yaani ukizungumza na polisi katika kesi za kawaida tu za kupigana, unaambiwa kwamba unawekwa hatiani kwa sababu hupaswi kuchukua sheria mkononi kumpiga Mtanzania mwenzio au mwananchi mwenzio au raia mwingine. Ndio jeshi la polisi limetufundisha hivyo, hata kama sio katika mazingira ya kisheria, lakini katika makuzi ya kawaida, malezi ya sisi wa Tanzania, tulizoea kuliamini jeshi la polisi kwamba utakapompiga mwenzako hata kumtukana tu, basi unakuwa umevunja sheria na umeliudhi kabisa jeshi la polisi. Leo jeshi la polisi limekuwa na ukatili kuliko jambazi. Halafu watu kosa lenyewe walilonalo ni la kwenda kusikiliza kesi, kesi ambayo ni kubwa, kesi ambayo ni lazima iwe kwenye mahakama ya wazi na sio chamber court, yani ile mahakama ya ndani au ya siri. Kama kiongozi wa kitaifa wa chama, kwa kosa lenyewe linalodaiwa kwamba la uhaini, ni lazima watu wanapata hisia kali na kwenda kusikiliza, wanahabari na Watanzania wote, wanachadema na vyama vingine, wakiamini kwamba watalindwa na jeshi la polisi. Leo jeshi la polisi limegeuka kuwa linawapiga wanachadema kwa sababu ya kwenda kusikiliza kesi inayoendelea mwenyekiti wao, na kesi yenyewe ni kesi ya uhaini. Sisi tunasema kwamba ni kesi ya kubambikwa, kwa sababu kesi ya uhaini tunaamini kwamba haiwi namna hiyo. Katika nchi yetu imeshatokea katika historia ya nchi yetu kwamba kesi ya uhaini inakuwa namna gani. Kwa kila Mtanzania mwenye umri mkubwa kidogo anajua kwamba ilishawahi kutokea kesi ya uhaini wakati wa kipindi cha uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna watu walifanya jaribio la kutaka kumpindua na wakawa na kesi ya uhaini na wakafungwa wakawekwa gerezani kwa muda mrefu. Walikuja kuachiwa baada ya vyama vingi kuingia. Mmoja wapo akiwepo ni Mheshimiwa marehemu Eugene Maganga. Sasa mazingira ya kesi ya uhaini ni kwenda kupindua, kufanya mipango ya kwenda kupindua. Yaani watu wanakuwa na silaha, wanapanga namna gani ya kwenda kumuua rais na kuchukua wao nchi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu anazungumza na Watanzania, anawahamasisha kwamba tume tulionayo sio tume huru, tusishiriki uchaguzi, kwa sababu tukishiriki uchaguzi tunakwenda kufanya kazi bure. Ile heshima ya mpiga kura ilishanyang'anywa, ilishaporwa muda mrefu na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutumia tume ambayo inajiita huru. Haiwezi kuwa tume huru ambayo imeajiriwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anahamasisha wananchi wakatae tume hii, ikiwezekana hata rais aongeze muda wa kukaa madarakani, hata ikitupasa kuongeza mwaka mmoja ama zaidi, ili mradi tuende kwenye uchaguzi wa uhuru na haki. Yaani turudishe heshima ya mpiga kura, kwamba kura yake iheshimiwe. Anahamasisha hivyo. Leo anaambiwa kwamba ana kesi ya uhaini. Tunatengeneza historia gani ndugu zangu wa Tanzania?
Tunataka kwenda kubaya, tunakwenda kutengeneza historia mbaya kwamba maonezi yageuke kuwa kwamba ni kitu halali. Sasa sisi wanachadema wa Tabora na wananchi wa Tabora wazalendo ambao wanaitakia nchi hii iendeshwe katika ukweli, wanasikitishwa sana na tunalaani sana kitendo hicho cha kuwekwa mheshimiwa wetu mwenyekiti ndani na kusingiziwa kesi ya uhaini. Lakini tunalaani kitendo cha wananchi kupigwa na jeshi la polisi, kuvunjwa miguu na mwingine kufa. Tunasema kwamba hiyo sio sawa sawa na sio Tanzania yetu ambayo tunataka ielekee huko.
Wito wangu kwa wanachama wa Chadema, si wanachama wa Chadema peke yao, bali Watanzania wote kwa pamoja, tuendelee kuchangia chama kwa huu mfumo wa tone tone, yani kidogo kidogo, kile ambacho unacho tuendelee kuchangia chama ili kiweze kumove kwenda sehemu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuwaelimisha Watanzania namna moja ama nyingine kwa hii ambayo tunakwenda nao sasa, kwa tunasema no reform no election. Bila hii au bila kuchangia hatuwezi kuwa tukitoa CCM madarakani.